Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Harmonize pamoja na Salam Sharafu. Najua wengi tuliachwa njia panda na tukio la siku ile, na niliona baadhi ya komenti zenu kwamba Salamu hajafanya ubinadamu kukataa mkono wa Harmonize pale msibani. Lakini sasa kumbe kuna chanzo cha yote, na ni taarifa ambayo tumepatiwa na watu wa WCB, ambapo wakaeleza wakasema, mnajua watu wengi mmejikuta mkimuonea huruma Harmonize kuweza kukataliwa mkono, lakini hamjui kilichopo nyuma ya pazia. Ni kwamba Harmonize amekuwa akimfanyia Salamu vitimbwi vingi tu. Kwa kumbe Harmonize kuna mabaya alikuwa ameyaficha, lakini alivyoona zile kamera pale mbele ya watu, kwa sababu kuna waandishi wa habari na pale ni msibani, akataka kwenda kutafutia pointi tatu pale. Mimi nikasema si mbaya, tuje tulijadili kwa pamoja, tuone kwa upande wako unazungumziaje, kwa sababu kiukweli ni tukio ambalo wengi lilituacha midomo wazi, kwa sababu unakataaje mkono wa mtu msibani? Yani mtu amekuja kukusalimia alafu tuko katika sehemu ya majonzi and then unakataa mkono wake, alafu kama vile unaonekana ni mtu fulani ambaye una chuki ndani yake. Kwa hiyo Juma Lokole huyu tunasema kwamba ni family friends wa Diamond Platnumz, lakini pia ni mfanyakazi kutoka pale Wasafi Media, ni mtangazaji kutoka kipindi cha Mashamsham. Kwa hiyo ni mtu ambaye anamfahamu vizuri Harmonize, anamfahamu vizuri Salam, kwa sababu ni watu ambao aliishi nao kwa pamoja. Sasa Juma alikuwa akifanya interview akaulizwa, unazungumziaje tukio la Harmonize kuweza kukataliwa mkono na Salamu? Na kwa sababu hata siku ile usiku walivyotoka msibani, Juma alipost kupitia Instagram page yake kumchamba Harmonize kwamba alitaka kutafuta kiki msibani. Juma akasema wengi wenu hamjui kilichotokea na ndo maana mlishoboka au mlishabikia ule mkono kutokukataliwa na kusema Salamu ana tabia mbaya. Lakini tukizungumzia ukweli na uhalisia, Harmonize amemfanyia mambo mengi Salamu. Mambo gani sasa tunataka tujue Juma, kwa sababu mwenzetu unaongea tu mambo mengi na sisi hatuyajui. Akasema Harmonize kwanza mnavyomuona pale ni mtu ambaye hana nidhamu. Jamani, tena nidhamu ya Harmonize Juma unaijuaje? Akasema hapana, hana nidhamu kwa sababu ameshakutana na Salamu sehemu tofauti tofauti. Salamu akaanza kumsalimia, lakini Harmonize hakuweza kuitikia salamu. Kwa mwisho siku meneja anaona kama vile ishi tumeachana, umelipa fedha zetu sijui milioni mia ngapi, lakini ni kwa sababu ya mkataba. Mkataba ndio ulikuwa unataka utulipe pesa zetu, si ndio? Haya, umetulipa, lakini kwa nini unaendeleza chuki? Sehemu ya kwanza ambapo walikutana ni Elements Club Dar es Salaam, ambapo nakumbuka ilikuwa ni birthday party ya meneja wa Harmonize Jembe ni Jembe. Hiyo ndio ilikuwa sehemu ambapo walikutana kwa mara ya kwanza after Harmonize kuondoka Wasafi, and then wakamit sehemu moja, ilikuwa ni hapo kwenye hiyo club ya Elements, na ni tukio ambalo lilitrend kama unakumbuka. Salam kuingia pale club, Harmonize ilibidi aondoke. Alikuwa anaimba, wanacheza nini, Harmonize akaamua kuondoka kwa sababu alikuwa hataki kumeet na Salam kwa sababu tayari wameshamlipisha yale mapesa. Tukasema Harmonize amechukia, unajua watu wameishi naye vile, alafu wamemlipisha pesa nyingi sana, milioni 600 ili kuweza kuvunja ule mkataba na kuondoka kaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo ikaonekana kama ni vile Harmonize amekuwa na hasira. Haikuishia hapo. Nasikia kumbe walikutana tena siku moja benki. Walipokutana benki, Harmonize ameenda na Salamu ameenda. Salamu akamsalimia Harmonize, akawasalimia, alikuwa ni Harmonize na mke wake Sara. Alivyowasalimia Harmonize kuitikia, lakini Sara akaitikia. Kitendo ambacho kwa upande wa Salamu kilimchukiza, kwa sababu si kwamba hawajasikia. Kama ungekuwa hawajasikia kwa nini Sara aliitikia? Kwa hiyo Sara alivyoitikia alafu Harmonize akakaa kimya, Salamu ilimkwaza kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni sehemu kama tatu wameshakutana, Salamu akimsalimia Harmonize na uchuna, kwa akaona haina haja ya kuwa anaendelea kumsalimia. And then wamekutana msibani kule Mkuyuni mkoani Morogoro katika mazishi ya Shami mke wa Babu Tale. Eti Harmonize ndo anaenda kumpa mkono na kumsalimia akitafuta tension, kwa sababu pale kulikuwa kuna kamera za waandishi wa habari, kwa mujibu wa Juma Lokole ambaye ni familia ya WCB, ni mfanyakazi wa Wasafi Media. Ndio maelezo ambayo anayatoa. Kwa anasema huku hadharani hawasalimiani, ila wamekutana msibani wakapeana mikono. So kama angekubali vizuri kuupokea ule mkono, baada ya msiba wangekutana sehemu nyingine tena angesalimiwa, asingeitikia. Inakuwa inaleta maana gani? Kwa hiyo kama mbwai mbwai tu, si ndio? Ndio maana Salamu akaamua kukaza pale, akaupush ule mkono wake akaurusha, alafu akutaka salamu yake. Umeona? Kwa mujibu wa Juma anasema Hamo ana matatizo mengi na Hamo ndio chanzo cha hayo yote. Kwa hiyo watu msianze kumhurumia, jamani wanamfanyia vibaya watu wenyewe wana roho mbaya, au wamemlipisha mapesa mengi. Mapesa ni kwa sababu ya mkataba. Tukienda katika mkataba kipindi ana sign mwaka 2010 2005 kujiunga na Wasafi ni mkataba ulimwambia endapo utataka kuvunja mkataba, kuondoka, kuna kadha wa kadha na kadhalika. Kwa hiyo ndicho ambacho kilifanyika. Sasa kitendo cha kupushiana mikono pia kibinadamu kiukweli unakuwa unafikirika, kwa sababu ni sehemu ya msiba, ni sehemu ambayo hawakupaswa kufanya vile, ni sehemu ambapo tumeenda kumstiri mwenzetu, na kama ambavyo unajua hakuna ambaye anajua kesho yake. Kwa hiyo zile chuki, kuendelea kuchukiana inakuwa sio poa. Lakini kwa mujibu wa Juma anasema ni bora alivyofanya vile Salam, anampa big up, na anasema eti alimtumia $100. $100 ni kama 200,000 za Kitanzania. Alimtumia $100, Salamu akamrejeshea akamwambia Juma utakufa njaa bwana, tumia hiyo $100 yako muone. So mtu ukisikia $100 usidhani ni mahela mengi, ni 200,000 tu. Sasa 200,000 kwa Juma kumpa Salamu kawaida. Umeona, kwa anasema alimtumia pesa za pongezi kwa mujibu wake kwamba anampongeza kwa tukio ambalo amelifanya msibani. Mambo ni mengi, muda hautoshi kiukweli. Kwa hiyo kifikiria hichi ambacho kilifanyika na maelezo ya watu wa karibu na WCB, watu wa karibu na Salamu wanavyotoa, unazungumziaje tukio lile na Harmonize kile ambacho kimetokea? Na nakumbuka baada ya kutoka msibani Harmonize alikuja kumposti Babu Tale na kumpa pole akimwambia stay strong boss, stay strong bosi Tale, yani awe imara, aendelee kupiga moyo konde kwa sababu sisi sote ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Ile posti alivyoiposti Juma alimcrush na watu wengine walimcrush wakasema unakuwa akili yako kama iko timamu. Msiba ulipotokea Harmonize kuposti, ila alienda msibani kule Mkuyuni mkoani Morogoro kwa ajili ya kushiriki mazishi. Lakini kitu ambacho alikuja kukifanya katika Instagram page yake baada ya kutoka msibani kumposti Babu Tale, walisema ni kitu ambacho hakina maana kwa sababu tayari Harmonize amemblock Babu Tale katika Instagram page yake. So Babu Tale aone anachoposti Harmonize. Sasa aliweza kumposti vile ili iweje kama mtu aone. Kwa hiyo kumbe Harmonize amewablock upande wa pili, hasa Babu Tale amemblock. Kwa nini yale yalitokea? So hizo ni baadhi ya comment ambazo zimeweza kuzungumzika sana, lakini kwa mujibu wa Juma ametueleza hivyo. Nikasema si mbaya niweze kukusanua pia uweze kujua nini ambacho kinaendelea katika ile issue ambayo tuliachwa dilema, kila mtu akawa anajiuliza ni nini ni nini, lakini mwisho wa siku kilichotokea ndicho hicho. Tukizungumza katika uhalisia na ukweli wa kawaida, kibinadamu ni kama inakata hivi, yani tu unamkataliaje mtu mkono alafu tupo msibani. Niliona pia point ya msemaji wa Instagram Mwijaku. Mwijaku alisema yeye anavyofahamu kwa imani ya dini ambayo anatoka yeye na wale wote anasema ni Waislamu, Salam ni Muislam, and Rajab ambaye ni Harmonize ni Muislam, akanasema imani yao haiwaruhusu kufanya vile msibani. Tena Mwijaku akasema kwamba wanatakiwa wafunge safari waende Morogoro kwenye kaburi la Shami, waende wakamwombe msamaha. Sasa sijui wenyewe wanakuwa wamemkosea nini marehemu. Lakini Mwijaku alisema waende kwenye kaburi la Shami wakaombe radhi kwa kile kitendo kibaya ambacho wamekifanya. Kwa hiyo ni miongoni mwa kauli ambazo alizungumza Mwijaku, na Juma amesema Mwijaku atakuwa hajitambui. Kwani Shami wamemkosea nini? Uweze huku pengine nikaa nikikusalimia huniitikii and then tumekutana msibani ndio ujifanye wewe ni mwema sana, utake kunisalimia kwa sababu pale kuna kamera. Tukawa tunalinganisha na tukio la Alikiba na Diamond Platnumz lilitokea mwaka 2018 kwenye msiba wa marehemu Agnes Gerald Masogange. Diamond alimsalimia Ali, Ali akampa mkono kwa kuukunja. Watu wakasema kwamba huyu mtu mwenyewe haelewani, usije kama amekuja na madawa huko kamfanya mwenzie mambo yasiende vizuri. Kwa hiyo hata kwa mujibu wa Juma anasema pia miongoni mwa kitu ambacho kilimfurahisha ni Harmonize kutokwenda kumsalimia Diamond kwa sababu yaweza kuwa angekuwa ameenda na madawa akamwachia Diamond afu mambo yakawa mabaya. Kwa kumbe wao pia wanaamini katika mambo ya madawa, kama vile ambavyo kipindi kile wao walikuwa wanamsema Ali, wanasema Ali sio mtu mwelewa, haiwezekani anasalimiwa, anatoa mkono kwa kukunja kisa ameoa. Kama unakumbuka ndio ilikuwa kama wiki Ali ametoka kufunga ndoa, na siku Masogange anaagwa pale Dar es Salaam ilikuwa ndo siku Abdu ametoka kufunga ndoa, kwa ametoka harusini. Kwa hiyo anasema anaogopa madawa, huyu mtu mwenyewe mtandale anaweza kama amekuja na madawa akamwekea sijui nini akampa mkono, ndio maana akampa hivyo. Kwa kumbe Juma pia anasema kitendo cha Harmonize kutokumsogelea Diamond Platnumz pale Mkuyuni mkoani Morogoro kwenye mazishi ya Shami kutokumpa mkono ni vizuri zaidi, kwa sababu yaweza kuwa pia angekuwa ameenda na madawa. Kwa hiyo ni nani point ya Juma Lokole. Jamani, kuna mengi ambayo yanaendelea, kuna mengi ambayo yanasemekana, kuna mengi ambayo yanazungumzika. Kwa hiyo we una pia una lako la kusema katika hichi, na kwa mujibu wa Juma alivyoeleza ni kwamba Salamu amekuwa akimsalimia mara kadhaa sehemu tofauti tofauti Hamo, lakini Hamo amekuwa yani kama vile akimuignore, akidharau ile salamu yake. Yani mtu anakusalimia hey mambo, unauchuna tu unavimba, mtu mwenyewe anasema mtu mwenyewe mfupi mweusi unavimba nini? Watu wana maneno watu. Umeona anauchuna anavimba. So walikutana benki pia, Sara akaitikia, Sara Masai mke wake, Hamo akauchuna tena akavimba. Kwa hiyo ile kitu Inakuwa kama vile haina mantiki. Tukikutana sehemu za tofauti, tuko mimi na wewe, uitikii salamu. Tukikutana msibani kwa sababu kuna kamera, unataka unisalimie, inasaidia nini? Kwa hiyo hiyo kitu watu wameizungumza sana na kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kwa upande wake. Nikasema si mbaya nije hapa tupige story mbili tatu, tujadili kwa pamoja, uniambie unalichukuliaje tukio hili na kuonekana kwamba kumbe Hamo anadharau. Wewe unamchukuliaje? Ni kweli anayosema kwa unavyomtazama Hamo anaweza kama ameyafanya kweli, au kwa upande wako unazungumziaje? Drop your comment alafu mimi nitapita nao. Mimi naitwa Fatma, asante kwa ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu, na kwa ambaye bado hujafanya hivyo, kuombe tu uweze kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Utakometisha zaidi, kwani utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuwekea taarifa zetu. Nikutakie weekend njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.